Nipe imani. Katika wito wetu ambao, moto wetu ambao unatuambia nitakwenda nikimtumaini Bwana. Kabla ya kusonga na Bwana, imani inahitajika. Bwana nipe imani. Bwana Yesu asifiwe. Je, unayo imani? Je, unayo imani kwa Mungu wako? Hebu muulize mwenzako hapo, unayo imani? Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi tunaokiri ya kwamba Bwana ni mwema katika maisha yetu, tunaokiri ya kwamba tunamwamini Yesu Kristo. Hata ukiulizwa unasema Yesu Kristo ni jina lipitayo majina yote. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Wengi wao tunamkiri Kristo kwa vinywa tu, lakini mioyo yetu iko mbali na yeye sana. Na ndiyo maana utakutana na muombaji mzuri kabisa ambaye anapotaka kulala anaomba. Hata wewe sio unaomba. Yaani unajua kuna maombi unafika mahali unaomba hadi unakuwa kama uko kwenye idara kule mbinguni. Tuko pamoja eh? Sishawahi kusikia ombi hili nasema, Baba tuma malaika zako wa zamu. Maana yake kuna zamu kule. Tuma malaika zako wa nini? Wa zamu usiku huu watulinde. Ni huyu mtu aliyeomba anapotaka kwenda kulala. Lakini katikati ya usingizi anaposikia paka wanalia, anapata hofu. Anaposikia bundi au kuna mlango unagongwa, anapata hofu. Lakini alienda kulala akiwa ameomba na akaamini ya kwamba ombi lake limefika. Hiyo ni tafasiri ndogo tu inaonyesha ya kwamba katika ombi aliloliomba hakuomba akiwa na imani na yule anayemuomba. Waombaji wasiojua wanachokiomba. Sasa katika safari hii ya kwamba nitakwenda nikimtumaini Kristo, imani inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutapita tu katika kumwona kijana mmoja ambaye tunahitaji tumuone kwa dakika hizi zilizosalia. Fungu letu ni Zaburi hiyo 62, tutaendelea tuliangalie vizuri hapo baadaye. Leo tunataka tupite kidogo kumuona kijana mwenzetu ambaye jina lake aliitwa Yehoshafat. Yehoshafat. Na huyu kijana anayeitwa Yehoshafati, maana yake, maana tu ya jina, maana yake ni kwamba Bwana amekwisha kuhukumu. Bwana amekwisha kuhukumu. Na huyu Yehoshafati anaingia katika utawala au katika kiti cha ufalme akiwa na umri wa miaka 35. Lakini habari ni kwamba anapoingia katika utawala, utawala unaachwa mikononi mwake katika hali mbaya. Maana baba yake aliitwa Asa. Asa maana yake ni daktari, physician au hira, mponyaji. Utawala wake unapokelewa, Yehoshafati anapokea utawala kutoka kwa baba yake Asa. Lakini baba yake kwa bahati mbaya anamwachia mwanae utawala usio na Mungu. Maana Asa tu kwa ufupi, ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 16, utaona hicho kitu. Asa anamaliza utawala wake akiwa anaumwa. Yaani Asa alikufa, mfalme Asa alikufa kwa ugonjwa. Na alipokufa kwa ugonjwa, alikufa kwa ugonjwa wa miguu. Huyu baba yake na Yehoshafati. Na alipokuwa katika hali mbaya zaidi, hakukaza, Biblia inasema hakukaza macho kumtafuta Bwana, bali akakaza macho kutafuta waganga wa kienyeji. Hadi Asa anapokufa, anakufa akiwa mikononi mwa waganga. Hiyo ni Nyakati wa pili 16, 12. Ndio unapata hayo mafungu. Katika kitabu kile cha unapoenda sura ya 17, Yehoshafati anapokea utawala katika mazingira hayo.
Akiwa na umri wa miaka 35 na alitawala miaka 25 Yuda. Kwa hiyo anapopokea utawala katika mazingira hayo ambayo ni mazingira ya kushindwa, mazingira yaliyokuwa yamefunikwa na giza, Yehoshafati alihitaji nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Ili atembee katika utawala ambao Bwana anauhitaji, Yehoshafati alihitaji nguvu ya ziada ya kutembea, tofauti na baba yake. Na ndio maana mambo haya machache ambayo ninataka uelewe kabla hatujaenda vizuri, hatujaenda mbele zaidi, ya kwamba usikubali kutembea katika njia ya walioshindwa. Jambo la kwanza, Yehoshafati anapopokea ufalme hakukubali kwenda kama baba yake. Unajua kuna watu wako hapa, unaweza huenda unavong'ang'ana, hata kuna wengine tumeanza kuhusisha au unahusishwa kabisa, hii ni mizimu ya nyumbani. Sikiliza, usikubali kwenda katika njia ya walioshindwa. Usikubali. Lakini jambo la pili Yehoshafati alilolikataa ni kutembea na historia. Niwaambie tu kidogo, tutakuwa tunashare hivi uzoefu. Unajua kuna hali, mimi kiukweli hata nilipokuwepo, nilipomaliza, nilipokuwa naingia form 1, mara ya kwanza naingia form 1, nikakutana na mtu mmoja, niko nimekaribia mazingira ya shule, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda shuleni. Na wewe unaenda kusoma? Sema si elimu kwa wote aise. Wewe unataka tu hiyo ya kwako. Akasema si ungekaa tu nyumbani, kwani kuna haja gani ya wewe kusoma? Kwani huoni wenzako? Aisee aliniumiza, lakini nikasema basi tutakutana tu huko mbele tusalimiane kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hata yani mimi matukio hayo ya kusoma sijui ndio alikuwa ananipa nguvu. Siku nimemaliza shule pia tena nikaenda kufuata cheti. Yaani ndio nafika tu hivi shuleni nikakutana na mwalimu. Akasema habari salama. Umefika Umekuja kufanyaje? Nimekuja kufuata cheti. Sasa kitakusaidia nini? Kwani cheti kinasaidia nini? Nikamwangalia nikaumia moyo. Ene tutashare tu uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyosema, Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Asa alikataa kutembea na historia. Usitembee na historia katika kichwa chako kwamba mimi siwezi, mimi familia yetu haiwezi, familia yetu imeshindwa. Kwa hiyo kubali kubadili, kubali kutengeneza msingi mpya. Usitembee na historia ya walioshindwa. Yehoshafati hakukubali kutembea na historia ya baba yake. Kuwa na mtazamo chanya. Kabla tujaenda kumwangalia Yehoshafati vizuri, kuwa na mtazamo chanya. Kimsingi hata nilipokuwa ninamaliza hivi, unaweza ukaamini kwamba mimi hivi nilivyo hivi nilikuwa naimba Bongo Flava. Huwa ninawaona tu vijana wa siku za mwisho hawa. Mimi nilikuwa nafungaga vitambaa hivi, kufunga cheni, kuweka cheni hivi, nani hivi. Ndio maana usikie kwamba Bwana akibadilisha mtu anamuumba upya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nachana mistari. Nilikuwa naimba vizuri kabisa. Yaani sielewi kwamba eti kama unavyoniona hivi nilikuwa naimba Bongo Flava, nilikuwa nafananaje? Anyway, haya bwana, ngoja niishie hapo. Yehoshafati anapoingia katika utawala, jambo la kwanza analolifanya katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ile ya kwanza, sura ya 17 mstari wa kwanza. Yehoshafati jambo la kwanza analolifanya ni hili ya kwamba Yehoshafati anajitia nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anapokiingia kiti cha ufalme, haangalii kile baba yake alichokifanya. Haangalii historia inasemaje. Haangalii taifa linafanyeje. Hakuangalia watu walioshindwa. Yehoshafati anaamua kujitia nguvu kwa Bwana. Katika kitabu kile cha Nyakati hiyo 17 mstari wa kwanza inasemaje?
Neno linasema, Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake,
Ndio. Akatawala mahali pake, ndiyo,
akajitia nguvu juu ya Israeli.
naye akajitia nguvu juu ya Israeli. Unapoamua kufanya jambo, kabla ya kwenda kutembea na Bwana kwa imani, usisubiri mpaka watu wote waanze kukutia moyo kwenda. Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Usisubiri company, usisubiri ya kwamba mpaka watu waje upande wako, usisubiri mpaka watu wasimame upande wako ndio uende. Jitie nguvu kwa Bwana. Unapoamua kutembea na Bwana, unapoamua kuamua kutembea katika tumaini, kutembea na Kristo, lazima jambo la kwanza ujitie nguvu kwa Bwana, ndio utasafiri.
Amen.
Ukisubiri mpaka muwe wengi wa kuomba, hautaenda. Ukisubiri mpaka muwe wengi wa kusoma Biblia, hamtaenda. Ukisubiri mpaka watu wote waamke ndio uende, hautaenda. Yehoshafati akajitia nguvu kwa Bwana. Na mimi jioni ya leo nakutia moyo kwamba katika kutembea na Kristo inahitaji, na ndio maana wito wetu unasema nitakwenda, sio tutakwenda. Inahitaji mtu mmoja wa kusimama. Inahitaji mtu atakayemwelewa Kristo. Inamhitaji mcha Mungu mmoja atakayetia nia kutembea na Bwana. Na ndio maana Yehoshafati anapoingia anajitia nguvu kwa Bwana. Usisubiri mpaka watu wote waje. Usisubiri mpaka wote wageuke waimbaji. Anza wewe kujitia nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa kuna kisa kile cha yule wa Bethsaida, yule aliyelala Bethsaida, aliyelala miaka 38. Yesu anamfuata anamwambia, nikufanyie nini? Yeye badala ya kujibu anaanza kutoa maelezo. Unajua mimi nilikuwa nimelala hapa, kila nikitaka kwenda wananitoa, kila nikitaka kwenda wananitangulia. Nimekosa mtu wa kufanyeje? Na kweli alikosa mtu wa kumweka kwa sababu waliokuwa wamelala pembeni yake wote ni wagonjwa. Nani amweke mgonjwa mwenzake naye anataka kupona? Ilikuwa ni kujikana nafsi, kujitia nguvu, hata kujisukumia kwenye kisima. Jambo la pili Yehoshafati analolifanya baada ya kujitia nguvu kwa Bwana, anapotamani, Yehoshafati anaanza safari. Anapoianza safari ya kutembea kutawala, kama sisi tunavyotamani kuanza safari ya kutembea na Bwana, kutembea kumtumaini Bwana na kwenda pamoja na Bwana. Jambo la pili ambalo ni la muhimu ni hili: inabidi kutia nia kumtafuta Bwana.
Amen.
Kutia nia kumtafuta Bwana. Hatuwezi kwenda na Bwana ikiwa hatujaweka nia ya kwenda naye. Haiwezekani. Utabakiza tu maneno, mimi ninatamani kutembea na Bwana, nahitaji kwa, lazima uweke nia. Na tunaposema kutoa nia, maana yake ni kujisalimisha kwa Bwana ili Bwana akutawale, ili Bwana atawale fikra, Bwana atawale moyo, Bwana atawale maneno, Bwana atawale mwenendo. Lazima kujisalimisha kwa Bwana. Yehoshafati alitia nia. Katika kitabu hicho hicho fungu lile la 4, anasema ya kwamba lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Ni mtu mmoja akaamua kwenda tofauti na wengine. Unapoamua kupiga hatua ya maisha ya kiroho, kubali uwe peke yako. Hata wengine kama wakubaliani na wewe, hata kama wengine wanakuona wataanza kusema, hey, wewe naweza sasa. Walikuwa wanakuona unavaa vibaya, sasa unavaa vizuri, sasa hii naweza sasa. Walikuwepo. Ni heri uwe peke yako ukiwa na Bwana kuliko kuwa wengi bila Bwana. Aro, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huombi, sasa unaanza maombi. Na unajua katika harakati za kufanya uamsho, kadri unapoanza kupiga hatua ndio wapinzani wanakuwa nini? Ukiamua kuwa unawahi maombi kila siku Jumatano, tayari utaanza kusikia hii, wewe na wewe siku hizi unawahi maombi. Walikuwepo waliokuwa wanaomba, walikuwa wanakuja saa 10 usiku. Wewe unakuja saa 1 hii tutaona kama utaendelea mbele. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tia nia kumtafuta Bwana na Bwana atakushika mkono. Ndio maana nasema Bwana, ninapohitaji kutembea na wewe, naomba unipe imani thabiti nitembee na wewe. Katika kutembea kwa kumtumaini Bwana inahitajika imani, maana safari ni ya imani. Jambo la tatu, unapotembea, unapotaka kutembea na Bwana, kutembea na Kristo, kwenda na Kristo, ondoa miungu migeni. Ondoa miungu migeni. Hebu tusome hiyo Nyakati wa Pili 17 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana, na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda.
Ndiyo. Ndiyo. Yehoshafati anafanya uamsho na matengenezo. Katika kauli mbiu yetu hii, nitakwenda na Bwana, nitakwenda na Kristo, lazima tukubali kuondoa miungu migeni. Lazima tukubali kuondoa ibada zisizofaa kwa Bwana. Lazima tukubali kubadili mtazamo wetu. Lazima tukubali kwenda kinyume na wengine wanavyoenda. Maana Bwana haangalii wingi, Bwana anaangalia ubora. Lazima tukubali kuondoa yale mazoea. Na ili kuyaondoa yale mazoea ni lazima tukubali ni gharama kuacha mazoea. Usizani mwenendo uliokaa katika akili, kile ambacho kimekaa kwa muda mrefu, tabia iliyokaa katika ubongo kwa muda mrefu, unaweza ukaiondoa bila Bwana. Ni lazima tukubali kuondoa, na ili tukubali kuondoa lazima tujisalimishe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenyewe ni mashahidi, huwa natoa mfano mara kwa mara. Usipokwenda na Bwana, na Bwana usipokubali kujisalimisha, huwezi ukafanya uamsho na matengenezo. Utajitahidi hata hili neno tunaweza tutasoma hapa, hata mchungaji atahubiri kwa bidii mpaka utasema la la la, katika mahubiri haya nimeamua kufanya uamsho na nini? Jamani, nimeamua kufanya uamsho na nini? Taanza kujitahidi uombe mpaka unaweka na ratiba, unachora. Yaani hata saa ya kwenda stationary unakosa, unaamua kuchora karatiba kwa kalamu, chwa chwa chwa. Unaweka mchana sura moja ya Biblia, usiku sura ya pili. Maombi saa asubuhi na mchana na jioni. Siku mbili utaanza kwa bidii mno. Lakini baadaye Biblia inaanza kuwa mzigo. Wanatoa mfano kwamba unaweza ukaamua ukaanza kuomba, ukawa unasema sasa si unalala pale kwenye chumba chako pale, unasema yani hata nikiombea chumbani kuna majaribu. Unaamua unaenda sebuleni saa 9 usiku. Unaamka saa 9, siku ya kwanza una moto wa injili, moto wa imani. Siku ya kwanza unaenda unaomba. Siku ya pili unaamka tena usiku saa 9 unaomba. Baada ya siku mbili, ya tatu, sebuleni panakuwa mbali. Yaani ukiamka kwenda sebuleni panaanza kuwa mbali. Unaamua unajipa fungu ambalo halimo kwenye Biblia, mahali hata pembeni ya kitanda na mahali popote Bwana anasikia nini? Unakuwa hapa unashuka, ukiamka saa 9 unashuka kwenye kitanda chini, unapiga magoti, unaomba. Siku ya 4, ya 5, ya 7 chini panakuwa parefu. Panakuwa nini? Anasema hata kwenye kitanda Bwana anajibu nini? Kwa hiyo unakuwa unaamka umejifunika shuka, unapiga magoti kwenye kitanda. Mungu tupe ujasiri, tupe uwezo wa kusonga wapi? Mbele. Huo ni uamsho, ulianza kwa moto lakini unaendelea moto unaenda. Baada ya siku 8 kupiga magoti panakuwa mzigo. Unaanza hata ukilala kifudifudi Bwana anajibu nini? Kwa hiyo una advance tu kidogo, unakuwa unafunua kama unapiga chabo. Umelala kifudifudi lakini unafunua ndio kichwa kinatoka nje. Baba tulinde na kutuongoza. Huo ndio uamsho. Baada ya siku 10 kufunua kichwa kunakuwa nini? Unaamua kupiga sana sasa ukiwa umo ndani ya nini? Umo ndani ya shuka sasa maombi yanafanyeje? Kwanza ukiwa unapiga magoti kwenye kitanda, yani hata kabla hujasema amina umeshajitupia kwenye kitanda ti. Alafu yakija yale maombi ya kifudifudi yale sasa umejifunika na shuka ndio unapiga ombi, unajumulishana usingizi huko. Unashtuka, nilikuwa naomba nini kweli? Usikate tamaa, songa mbele kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utie nia kwa Bwana. Ondoa miungu migeni katika maisha yako. Yehoshafati akakusudia kuondoa miungu migeni katika Israeli. Kuondoa miungu migeni. Alihitaji uamsho na matengenezo ili atembee na Mungu kwa imani. Hauwezi ukatembea na Mungu kwa imani ikiwa umechanganya. Hauwezi.
Hawezi ukatembea na Mungu ukaenda na Kristo kwa imani ikiwa umechanganya aina mbili ya imani. Lazima uondoe uwe imani moja, ubakize Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho na matengenezo. Ukisoma hilo fungu la Nyakati wa Pili inaeleza vizuri. Inaeleza vizuri ya kwamba aliondoa miungu migeni. Lakini jambo la tatu, la nne, napoelekea mwisho, aligeukia Torati. Aligeukia Torati. Ukisoma fungu la 7, katika mwaka huo wa tatu wa kutawala kwake aliwatuma watu wakafundisha Torati. Lazima unapoamua kutembea na Bwana, neno la Bwana lazima liwe sehemu ya maisha yako. Wale wote wanaosafiri kwenda mbinguni, lazima Biblia iwe ndiye kiongozi wa maisha. Lazima ukubali kulisoma neno. Lazima ukubali kujifunza neno. Lazima utenge muda wa kuomba. Lazima utenge muda wa kusoma Torati, wa kusoma neno, maana bila neno hakuna uamsho. Hakuna kutembea na Bwana, hakuna imani, maana imani inakuja kwa njia ya kusikia. Na kusikia kunakuja kwa neno la nani? Jambo la mwisho na la tano ambalo namalizia, lazima upokee uthibitisho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatembea na Bwana wakati hauna uthibitisho na yeye. Na ndio maana tunasema ya kwamba ninaweza nikauliza hili swali, wangapi wanamwamini Kristo hapa? Nyosha mkono. Kama unamwamini Kristo, si unyoshe mkono. Mbona ni swali tu, hata sio halina mtego. Jamani, wanaomwamini Yesu Kristo, nyosha mkono juu. Haleluya. Swali la pili sasa, wangapi wanaamini Kristo anawaamini? Yaani wewe unasema unamwamini Kristo. Sasa nani anayeamini ya kwamba huko Kristo aliko juu anakuamini hapa? Yaani akisema, akipiga jicho hapa St. John anasema umemwona yule kijana wangu ninamwamini. Una uhakika huo? Mbona mikono inakuja hivi kama una nyosha kabisa hivi. Haleluya. Tutajifunza vizuri hapo. Lazima upokee uthibitisho. Ili kutembea na Bwana lazima tupate uthibitisho wa yeye. Kuna tofauti ya kutembea na Bwana, lakini kutembea ndani ya Bwana na kutembea na Kristo. Lazima tupokee uthibitisho. Ukishapokea uthibitisho wa Kristo, ndio una uwezo wa kutembea na Kristo. Hebu soma hapa. Baada ya Yehoshafati kufanya hayo, akaondoa miungu, akaondoa nini, Bwana akamthibitisha. Katika fungu lile la 5. Soma hapo. Hiyo hiyo. Fungu la 5 linasemaje?
Fungu la 5, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake.
Ndio.
Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda yote. Basi akawa na mali na heshima tele.
Bwana alimthibitisha. Na hapo mbele tutasoma hayo mafungu, kisha tutaanzia hapo, maana Bwana nipe imani. Tutaenda mpaka fungu la 20 linalosema, enyi watu mwaminini Bwana, waaminini manabii, ndipo mtafanikiwa. Kwa hiyo Yehoshafati anapoanza safari ya kutembea na Bwana, alifanya hatua 4, na alipozifanya hatua ya 5 Bwana akamthibitisha. Na alipomthibitisha, ukisoma hayo mafungu ya chini, adui wakamwogopa. Watu wakawa wanamuogopa. Kwa nini? Yuko na Bwana. Jioni ya leo tunapohitimisha, je, unatamani Bwana akuthibitishe jioni ya leo? Bwana yuko hapa na anahitaji kukuthibitisha. Anahitaji kutembea na wewe. Inategemea unahitaji Bwana. Katika makauli mbiu yetu inasema nitakwenda nikimtumaini Bwana. Huenda kuna nyakati ambapo umeweka imani kweli, lakini umejikuta unaacha njia. Kama nilivyosema ya kwamba unaweza ukajikuta unaamua kupiga hatua, lakini unaona kabisa ya kwamba inafika mahali unakata tamaa. Inafika mahali unaacha njia. Inafika mahali hata unajiuliza, unafika mahali unakaa chini unajiuliza, hivi mimi kweli mimi ni msafiri?
Jioni ya leo Bwana anatutia moyo ya kwamba yuko tayari kututhibitisha, yuko tayari kutupokea. Kristo yuko tayari kutushika mkono, maana hata katika haya yote hatuwezi isipokuwa Kristo akitushika mkono. Isipokuwa Kristo akitushika mkono, tutaweza kusafiri salama. Tutaweza kutembea na yeye kwa imani. Tutamtumaini yeye. Hakuna tumaini ikiwa Kristo hajakuthibitisha. Hakuna tumaini ikiwa Kristo hajakushika mkono. Na jioni ya leo anahitaji kukushika mkono. Anahitaji kukushika mkono. Anahitaji kukuthibitisha. Anahitaji, mikono yake imefunguliwa. Haijalishi ukoje, mikono yake imefunguliwa. Yuko tayari kukushika mkono na kukuthibitisha ili utembee na yeye. Unasema, Bwana nipe imani ya kukuamini ili nitembee na wewe. Simama uje hapa. Tutakuwa tunaimba ule wimbo namba 155 kama sikosei, na lile beti linasema huniongoza Mwokozi.